Aweze kuchangia kuona kwamba kule mashinani maji yanakuwa bora na mazuri kwa wananchi.
Maelfu ya wakazi katika eneo la Mlima Kenya bado wanapitia dhiki kutokana na athari za mafuriko. Shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa mstari wa mbele kusaidia zaidi ya familia 22,000 ambazo zimeathirika pakubwa na mafuriko hayo. Mshirikishi wa shirika la Msalaba Mwekundu Esther Wambui aliongoza shughuli ya kuzipa familia zilizoathirika misaada ya vyakula na bidhaa nyingine kama vile malazi na vyandarua kwa ushirikiano na wanachama wa Young Muslim Association. Misaada hiyo ilitolewa kwenye mitaa ya mabanda ya Kiandutu katika eneo la Thika kwenye kaunti ya Kiambu.
Ndaramenya kuria geka atia kuria kioima. Itũra ritũ rĩa Thika, we have been represented by Madam. Watu wako hapo, tafadhali watoke karibu na hapo.
Zosetu zote maji inakuja juu yote, na hiyo maji inapita mahali tuko, hata kwa kitanda tuko, hata ni Mungu anatusaidia kwa sababu tungekuwa na ugonjwa mbaya sana, malaria, umbu iko mingi, mafuriko iko mingi, tunashindwa vile tutalala. Ukiweka mtoto juu ya kiti akianguka, anaanguka juu ya maji. Kwa hivyo tunataka serikali ama Red Cross itusaidie zaidi kuliko hapo.
Chakula ambacho tumepata kutoka kwa wafadhili ni kidogo tu ambayo tunashukuru, lakini haja ambayo iko katika hawa watu ni haja zaidi. Na pia tuendelee kuomba, kukiwa na mtu ambaye anaweza kuwa na kidogo unga, chakula, malazi, ni vizuri pia akiweza kuwasiliana na sisi katika Kenya Red Cross ili tukaweza kufikia hawa watu. Ni chakula tu tumeleta, lakini kuna mahitaji zaidi kama ya mosquito net, kuna mahitaji zaidi kama ya blankets, kuna mahitaji zaidi kama ya water treatment facilities, na hizo zote bado zinahitajika na watu wa hapa Kiandutu.
Naweza uliza Wakenya, ni kweli kuna mafuriko, lakini umefanya nini kama wewe binafsi? Si Kenya, si government, wewe binafsi umejitolelea nini ukasaidia? Inaweza kuwa ni mchele ulipeana jirani, umesaidia. Toka nje, saidia watu, show up for people. Ukiona donation, patiana shilingi 10, shilingi 20, you will reach people.
Na mtazamaji, kwa taarifa